Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu alitulinda wakati tulienda pale kongamano, tuliperform vizuri na tulijifunza kuwa kuna maadui wanne wa Kenya. Wa kwanza, ujinga, njaa, ugonjwa na umaskini. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunawapenda sana.
Amina.
Pause Jesus Generation inawaletea Matendo ya Mitume 2:1-3, moto wa Pentekosto. Karibu. Hata ilipotimia siku ya Pentekosto, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekusanyika mahali pamoja huko Yerusalemu kama walivyoagizwa na Bwana Yesu Kristo mwalimu wao. Je, wewe unafuata maagizo ya pasta wako? Swali ndilo hilo, jibu unalo mwenyewe.
Mara ghafula bin vuu, kukaja uvumi wenye nguvu toka mbinguni, uvumi wa upepo mkali uendao kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Yes, moto wa Pentekoste.
Kisha kukawatokea ndimi zilizogawanywa kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Yes, ni moto wa Pentekoste.
Wote wakashikwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Yes, ni moto wa Pentekoste.
Wanafunzi wa Yesu waliweza kutamka lugha mbalimbali kama vile Kiarabu, Kimisri, Kimedi, Kirumi, Kihelene na Kifrigia. Watu wote wa lugha hizi walishangaa sana. Walishangaa sana. Walishangaa vipi wanafunzi hawa waweza kusema lugha zao nao wote ni Wagalilaya. Walishangaa sana, wakakodoa macho kodoo. Hao nao ni moto wa Pentekoste.
Taharuki ilitanda kote, wote wakapatwa na tumbo joto, wakaulizana maana yake ni mambo haya. Kumbe ukijazwa na Roho Mtakatifu kunakuwa tofauti, watu hawatakuelewa. Basi si ujazwe leo? Yes, ni moto wa Pentekoste.
Watu wengi kwa madharau wakasema.